Wizara ya Madini, Mheshimiwa Fatuma Hassan Toufiq, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba swali langu namba 11 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kwa heshima na taadhima, kabla sijajibu hili swali, sekunde 30 tu niweze kutoa pole kwa wananchi wangu wa jimbo la Longido wanaoishi katika tarafa ya Enduimet, kata ya Olmolog, ambao shule yao ya sekondari ya Enduimet jana iliungua moto na watoto 345 wa kike sasa hawana makazi na hawana chochote. Niwahakikishie kwamba serikali yetu sikivu nashirikiana nao kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa kwamba tutahakikisha huduma muhimu hizo za kupata mablanketi, vitanda na magodoro zinafanyiwa kazi ili waendelee kusoma kwa amani katika shule hiyo. Mheshimiwa Spika, baada ya pole hizo, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Fatuma Toufiq, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shughuli za madini zimekuwa zikifanyika kupitia watu binafsi na kampuni ambazo ndani yake kuna wanawake na wanaume, na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilibainika kuwa nchini kuna takriban wanawake milioni 3 wanaoshiriki katika mnyororo wa thamani wa madini. Mheshimiwa Spika, tafiti ndogo iliyofanywa na TAWOMA kwa kushirikiana na shirika letu la STAMICO, kwa wanawake 992 katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Mara na Simiyu, ilibainika kuwa wanawake 17 sawa na asilimia 1.7 wanamiliki migodi, wanawake 67 sawa na asilimia 6.8 wanamiliki maeneo ya uchimbaji, yani maduara, katika leseni za uchimbaji madini, na wanawake 855 sawa na asilimia 86.2 wanajishughulisha na kazi zinazohusiana na uchimbaji pamoja na uchenjuaji wa madini, huku wanawake 53 sawa na asilimia 5.3 wanatoa huduma maeneo ya uchimbaji. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuwasimamia na kuwapatia leseni wanawake wanaojishughulisha na uchimbaji wa madini ili kuongeza mchango wao na kwenye sekta hii na pia kuimarisha uchumi wao. Wizara inaamini kuwa mwanamke akiwezeshwa, jamii nzima itawezeshwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Fatuma Toufiq, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu ya serikali. Na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, idadi ya wanawake milioni 3 ni ndogo sana. Je, nini mkakati wa serikali wa kuhamasisha wanawake wengi zaidi waweze kushiriki katika sekta hii? Swali langu la pili, mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ina madini mengi ya kimkakati. Je, nini mkakati wa serikali wa kuifanya Dodoma kuwa ni miongoni mwa vivutio vya wawekezaji wa madini ili kusudi wananchi wake waweze kufaidika? Asante.
Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Fatuma Toufiq kwa maswali yake mazuri sana ambayo analenga kuwahamasisha wanawake waingie katika sekta hii ya madini yenye kuleta tija kwa taifa. Kwanza, kwa swali lake hili la kwanza, sisi Wizara ya Madini kupitia taasisi ya STAMICO na hata Tume ya Madini tumekuwa na mkakati mahususi wa kuhamasisha jamii nzima ya Watanzania wakiweko wanawake kwa kutoa elimu na kuendelea kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya vikundi vya wachimbaji wakiweko wanawake nchini. Kwa hiyo niendelee kumwomba wahamasishe wanawake wa mkoa wa Dodoma nao wajiunge katika vikundi na waje wizarani kwa sababu tunaendelea kutenga maeneo kwa ajili yao. Kwa swali lake la pili, mkakati tulionao sisi kama wizara kwa sasa hivi, kwanza rais wetu ameendelea kututuma nje katika makongamano ya kimataifa kwenda kutangaza fursa za uwekezaji katika sekta hii ya madini mkakati, na pia tumeendelea kuongezewa fedha kwa ajili ya kufanya utafiti katika maeneo mbalimbali nchini kubaini madini haya kwa kutumia sayansi na teknolojia ya kisasa kama jiofizikia kupitia ule mfumo wa ndege zisizo na rubani na helikopta. Sasa hivi tuna mpango mkakati wa kuanza airborne high resolution airborne survey katika maeneo mbalimbali nchini ikiweko mkoa wa Dodoma ili kubaini madini hayo. Na tayari mkoa wa Dodoma unajulikana kwamba una lithium na una shaba kwa wingi, na tafiti hizi zinavyoendelea kufanyika ndivyo tutakavyozidi kubaini maeneo ili Watanzania wote wajihusishe na biashara hii yenye tija.